Tusonge mbele na kusikilizwa kwa kesi ya mhubiri tata Paul Mackenzie pamoja na mwenzake kumeingia siku ya nne leo baada ya kuanza siku ya Jumatatu katika mahakama ya Mombasa. Kulingana na wakili wa upande wa utetezi Lawrence Obonyo, mashahidi 25 wamewasilisha ushahidi wao mbele ya hakimu Alex Ithuku. Obonyo pia amesema kwamba mashahidi wengine 25 watatoa ushahidi dhidi ya Mackenzie baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuwaondoa mashahidi 20 na kubaki na 50. Wakati wa kuhojiwa, shahidi mmoja alielezea jinsi alivyofiliwa na mama yake na watu wengine wawili wa familia yake katika msitu wa Shakahola. Anna Kauchi anasema kwamba mamake alijiunga na kanisa la Good News na kuhamia Shakahola ambapo alinunua shamba.
Aliniitisha pesa ya chakula. Nikamtumia na yeye akasema sawa, nimeshukuru na sitawahi kupigia tena simu, hii ndo simu yangu ya mwisho.
Unajua kwa nini alikwambia hataweza kukupigia simu tena?
Sikuwa na ufahamu kwa nini ameniambia hivyo.
Okay.
Manake alisema kuwa simu hazitawahi tumika tena, hawataruhusiwa tena kutumia simu. Wakati na huo alikuja nikampa simu, lakini ile simu alienda akaitupa.
Okay. Umesema hapo mbele kuwa mama aliaga.
Ndiyo.
Unajua ni chanzo lipi ama ni lini aliaga?
Tulipata hizo habari za kuwa aliaga mwaka jana mwezi wa 4.
Mlipata habari wapi?
Tulipigiwa simu na ma DCI.
Ma DCI.
Ndiyo.
Upande wa kiongozi wa mashtaka alisema wako na mashahidi tukikadiria walisema 70 wakapunguza ikafika 50, na walisema wakiona kesi yao inaendelea vile wanavyotaka watapunguza hata idadi ya wale mashahidi wawe chini ya 50. Lakini kwa sasa ujumbe ambao tumepewa ni mashahidi ni 50. Kwa sasa tuko nambari 25. Kwa hivyo tunaweza sema tuko nusu, tumefikia nusu ya safari.
Na naona ni Otieno ama ni nani? Otieno. Otieno naye yuko pamoja na sisi. Amejaribu, amefanya kazi nzuri. Yeah. Kwa hivyo wacha tuwasukume.